Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe katika wakati mwingine mzuri ambao tutakuwa na mafundisho ya neno la Mungu. Mimi ninayeongea majina yangu ni Issack Benedicto Sanga, mtumishi wa neno la Mungu, na channel yetu hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu. Na leo tutakuwa na kitu kingine ambacho tutakwenda kukitazama. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza uka subscribe, lakini pia uka share, lakini pia ukabonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kupata notifications mara ambapo tutakuwa tukiweka video mpya wakati mwingine. Tutakuwa na somo ambalo litakuwa na mfululizo lenye kichwa cha ujumbe unaosema Injili. Injili. Unaposoma Mathayo 24:14, maneno haya Injili hayaonekani moja kwa moja, lakini kuna maneno ambayo yana maana ya Injili. Biblia inasema, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu anazungumza kwa habari ya dalili ya mwisho wa mambo yote, na anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Alafu sasa ndo ule mwisho utakapokuja. KJV, Biblia ya Kiingereza ya Mfalme Yakobo, yenyewe inaweka vizuri, inasema and this gospel of the kingdom, and this gospel of the kingdom, injili hii ya ufalme, ambapo tunaona sasa maana ya injili ni habari njema. Watafsiri wa lugha ya Kiswahili hapa waliweka vizuri kwamba tafsiri ya injili ni habari njema. Ni habari njema ambazo Yesu mwenyewe alihubiri. Unaposoma Mathayo 4:23 utaona naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Lakini pia Mathayo 9:35 ni maneno ambayo yanafanana na hayo. Inasema Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo tunaona Yesu alifundisha na alihubiri habari njema. Alifundisha na alihubiri injili. Lakini akiwa anapaa kwenda kwa Baba, aliacha pia agizo wanafunzi wake pia wafanye vile vile ambavyo yeye alifanya, kuhubiri habari njema ama kuhubiri injili. Unaposoma Marko 16:15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa kila kiumbe haimaanishi viumbe vya aina zote. Katika muktadha hapa, ujumbe huu unawahusu watu ama ujumbe huu unawahusu wanadamu na si vinginevyo. Kwa hiyo tunabaki katika muktadha kwa sababu tunaona Yesu alihubiri kwa watu, hakuhubiri kwa mifugo ama viumbe vya namna nyingine tofauti na wanadamu. Lakini sasa tunaona baada ya agizo, unaposoma Matendo 8:25, nao Walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Tunaona hawa ni Petro na Yohana. Katika Matendo pia waliweza kuhubiri injili, waliweza kuhubiri habari njema. Lakini pia Paulo na Barnaba pia wanafanya hivyo. Matendo 14 mstari wa 6 mpaka wa 7 na ule mstari wa 21 unaona pale, wao wakapata habari wakakimbilia Listra na Derbe, miji ya Likaonia na nchi zilizo kando kando. Mstari wa 7, wakakaa huko wakihubiri injili. Na mstari wa 21, hata walipokwisha kuihubiri injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia. Kwa tunaona walio kuwa baada ya Yesu, kwa maana ya mitume, kwa maana ya wanafunzi, walihubiri pia injili, walihubiri pia habari njema. Sasa habari hizi njema ni zipi? Kwa sababu tunaona katika Marko 16:15 Yesu anapowaagiza hawa wanafunzi wake anasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila, hilo neno muhimu sana, kwa kila kiumbe, kwa kila mtu, kwa kila mwanadamu, wa makabila yote, wa mataifa yote, wa hali zote, wa namna zote. Ni ujumbe gani huu ambao utawagusa watu katika namna ile ile? Hapa tunaangalia pia ujumbe wa injili. Ujumbe wa injili ni ujumbe mahususi, sio kila ujumbe, ni ujumbe mahususi. Hizi habari njema ni habari mahususi, si habari zozote. Ni habari ambazo tajiri atazihitaji, ni habari ambazo masikini kwa maana ya vitu atahitaji, ni habari ambazo mwenye elimu ya juu atahitaji na habari ambazo mwenye elimu ya chini atahitaji. Kuna jambo ambalo ni common, linawagusa wanadamu wote. Kuna hali ambayo ni common, inawagusa wanadamu wote. Hiyo ndiyo ambayo itauhitaji huu ujumbe wa injili. Ndio maana anasema kwa kila kiumbe, sio kuna kundi fulani la watu alihusiki, ama sio ujumbe ambao ukiingia kuna watu unawahusu na kuna watu hauwahusu. Ni ujumbe ambao utawahusu watu wote. Ni hali ambayo itahitaji, ni hali ambayo ipo katika watu wote, ambayo itahitaji hizi habari njema ziweze kupenya hapo. Sasa ni jambo gani ambalo linaweka wanadamu wote katika uhitaji huo? Unaposoma Warumi 3:23 inatuonesha kuna jambo ambalo linawahusu wanadamu wote, limewagusa wanadamu wote, limehusika kwa wanadamu wote. Na ndipo sasa huu ujumbe wa injili unaweza ukafanya kazi, kwa sababu ni kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Warumi 3:23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi ndilo tatizo la mwanadamu. Utajiri unaweza usiwe tatizo la mwanadamu, ama afya inaweza isiwe tatizo la mwanadamu, na vitu vingine vya namna hiyo inaweza isiwe tatizo la mwanadamu.
Mtu anaweza akawa tajiri lakini bado dhambi ikawa inamhusu. Mtu anaweza akawa na afya njema lakini bado dhambi ikawa inamhusu. Sasa kuipata hii vizuri, hebu tusome Warumi 5:12. Warumi 5:12 tunaweza tukaiona hii katika namna nzuri, katika namna ambayo italiweka hili jambo wazi zaidi. Paulo anasemaje katika Warumi 5:12? Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Anamzungumzia Adam. Adam alipoasi, alipokosa kufuata maelekezo ya Mungu, dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na ile dhambi ikaleta mauti, ikaleta mauti, anasema sasa, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo ilianza kwa mtu mmoja Adam, ikazaa mauti. Hii ikafanya watu waliofuata baada ya Adam kuzaliwa katika hali ya anguko, kuzaliwa katika hali ya kuwa mbali na Mungu. Mauti inayozungumzwa hapa ni separation, utengano, mwanadamu kuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi, mwanadamu kutokuwa katika mahusiano na Mungu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kwa mtu mmoja, hiyo ni hali ambayo iliwapata wanadamu wote. Wakiwa katika hali ya anguko, wanakuwa mbali na Mungu, wanakuwa katika dhambi, dhambi inawatawala wao. Ujumbe wa injili unapokuja, ndipo ambapo sasa tunaona hizi ni habari njema. Kwa sababu gani ni habari njema? Ni habari ambazo zinakuja kurekebisha hiyo hali, hiyo hali ya utengano, hiyo hali ya mtu kuwa mbali na Mungu. Kwa sababu kwa mwanadamu mwenyewe kwa juhudi zake hawezi akairekebisha hiyo hali, inamhitaji Mungu mwenyewe aweze kuirekebisha hiyo hali. Na ndio maana hapa tunaona hizi ni habari njema, ni habari za upatanisho, ni habari za msamaha wa dhambi, ni habari za kumleta mtu aliyepotea aweze kupatikana tena, awe pamoja na Mungu, kitu ambacho ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, aweze kukaa katikati ya wanadamu. In fact, sio tu aweze kukaa katikati ya wanadamu, akae ndani ya mwanadamu, mwanadamu awe hekalu lake. Hizi ni habari njema, na tunaona Matendo 13:38 inasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa huyo kwa huyo Yesu. Sasa kwa sababu injili tutaangalia katika mfululizo wa masomo utakaoendelea baadaye, tutaangalia kwa undani injili kwamba ni habari za Yesu Kristo, ni habari njema, lakini zinazomhusu Yesu Kristo, zinazomhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Ni habari njema kwa sababu katika hizo habari kuna msamaha wa dhambi. Dhambi ndilo tatizo, ndo kitu common kilichogusa wanadamu wote, ndo kitu ambacho kimemuhusu kila mwanadamu. Na hizi habari njema, hii injili inazungumza msamaha. Ujumbe ni msamaha, ujumbe ni ondoleo na si vinginevyo. Ujumbe ni msamaha, ujumbe ni ondoleo, ujumbe ni urejesho, ujumbe ni kumleta mwanadamu awe karibu na Mungu tena.
Mwanadamu ambaye alipotea, mwanadamu ambaye kwa sababu ya dhambi amekuwa mbali na Mungu, sasa anarejeshwa, anakuwa karibu na Mungu. Unaposoma Luka 24:47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Ni habari za ondoleo, lakini pia ni habari za msamaha. Inaendelea kusema hata katika Wakolosai 1:14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Katika yeye nani? Katika yeye Yesu Kristo. Katika yeye mwenye injili tunao msamaha wa dhambi, tunao urejesho. Mtu anarejeshwa karibu kabisa na Mungu. Paulo anapozungumza wito ambao Mungu amempatia katika Matendo 20:24, anasema lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu. Huduma gani? Kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Ni habari za neema ya Mungu. Ni habari ambazo mwanadamu anapokea kile ambacho hakustahili kupokea, kutokana na namna alivyotenda. Alitakiwa apotee, alitakiwa asionekane tena. Lakini hizi ni habari za neema ya Mungu, habari za kumfanya mwanadamu apatikane tena mbele za Mungu. Ni habari za upatanisho, ni habari za wokovu. Warumi 1:16, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Inaona inatoa matabaka kwamba wote wanahitaji ujumbe huu. Hakuna makabila, hakuna matabaka, hakuna mambo ya status. Wote wanahitaji, kwa sababu wote wanahitaji, wanadamu wote wanahitaji nini? Wokovu. Paulo anasema haionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Mathayo 1:21, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Huyo mwana ndiye atakayewaokoa watu wao na dhambi zao. Shida ni dhambi, dhambi ambayo inapelekea mauti. Mauti ni utengano, ni utengano. Tutaangalia zaidi huko mbele tutakapoendelea kuangalia zile kweli za injili na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na injili. Leo ambacho tumekiangalia tu ni injili yenyewe ni nini. Tumeona ni habari njema, lakini habari hizi njema zinamhusu kila mwanadamu kwa sababu zinatakiwa zizungumzwe kwa kila kiumbe. Katika muktadha tumeona Yesu akuhubiri kwa ng'ombe ama mifugo ama viumbe vya namna nyingine yoyote, alihubiri kwa watu. Kwa ni ujumbe ambao unamhusu kila mtu, na ni lazima ujumbe huu uendane na hali ya hao watu. Hali gani ambayo inawapata, ambayo imewapata watu wote? Ni dhambi, ni hali ya anguko. Tumeona katika Warumi 3:23, lakini pia Warumi 5:12 ikituelekeza kitu hicho. Kwa hiyo hizi habari zinapokuja zinazungumza urejesho, zinazungumza msamaha, zinazungumza kupatikana kwa aliyepotea, zinazungumza kumrejesha mwanadamu katika mahali ambapo Mungu alimkusudia. Na ndio maana ni habari njema, ni habari za amani. Amani, unaposoma Warumi 10:15, tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Gospel of peace, katika KJV inasema gospel of peace. Kwa ni habari ya mema. Mema haya ni yapi? Ni msamaha wa Mungu. Ni msamaha wa Mungu. Tutaangalia mbele zaidi kwamba huu msamaha tayari upo na ni kwa namna gani unapokelewa. Tutaangalia mbele pia zile kweli za injili, kwamba ule ujumbe una nini ndani yake ambacho kitamfanya mtu aweze kupokea na matokeo yake awe katika hali ya msamaha mbele za Mungu. Kwa hivyo niseme Mungu amekubariki sana, na huu ni mwanzo tu wa hili somo Injili. Tutaangalia zaidi mbele namna ambavyo linakwenda, na ni maombi yangu kwamba macho ya mioyo yetu yataendelea kutiwa nuru, tutaendelea kuelewa, kumfahamu zaidi huyu Kristo ambaye tunamtumikia, ambaye ametuita. Niseme Mungu amekubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.